Upande wa wahandisi wetu wa halmashauri, lakini na pia watu wa TARURA, ni vema tukawa na ziara za mara kwa mara katika miradi iliyoko katika mamlaka na katika maeneo yetu. Nimekuwa nikifanya ziara mbalimbali, unajikuta mwingine anakuambia nimefika eneo husika mara 10 au 12, lakini ukiangalia kwa ukweli na uhalisia labda amefika mara moja tu, au mwingine hajawahi kufika kabisa katika mradi husika. Kwa hiyo tumuogope Mwenyezi Mungu na ni vema tukawa kweli na wawazi. Ni bora hata useme hukuwahi kufika kuliko udanganye ulifika, alafu unajikuta tunaona changamoto, tunaona mapungufu yaliyo mengi, lakini unakuwa hujatimiza wajibu wako. Tusimamie kwa ukamilifu miradi iliyoko chini ya mamlaka zetu. Wengine bado usimamizi umekuwa hafifu, hatusimamii inavyopaswa na hatuendi kama nilivyoeleza katika maeneo yetu mara kwa mara. Tufanye kaguzi za kitaalamu. Tunajua kitaalamu nataka mfanye ukaguzi wa aina gani, kila mmoja kwa namna yake, kwa mujibu wa mradi unaotekelezwa. Kama ni barabara, mnajua kaguzi zinatakiwa ziwe za aina zipi. Kama ni majengo, mnajua inatakiwa zifanyiwe ukaguzi wa aina gani. Lakini zaidi tukumbuke mikataba na tukumbuke miongozo ya ujenzi imetuelekeza nini. Na kwa upande wa miradi ambayo inatoka TAMISEMI pia nako muangalie mlipewa miongozo ya aina gani. Lakini kubwa ninachotaka kusisitiza hapa, tuijue miradi iliyoko katika maeneo yetu kwa kina. Tusipofanya hivyo, tutajikuta hatuwezi kupata tija, hatuwezi kupata ufanisi, hatuwezi kuona thamani halisi ya fedha. Na kwenye eneo hili niwatake sana sana tukasimamie pia miradi ya elimu na afya. Mingi ya afya bado iko nyuma sana, miradi mingi ya afya bado haijakamilika, na tunaamini mnao wajibu wa kuweza kuifuatilia kwa wakati kuhakikisha miradi hiyo inakamilika. Kwa upande wa idara za ujenzi katika mamlaka zetu za serikali za mitaa, kama nilivyoeleza mwanzo, natambua mnazo changamoto mbalimbali katika utendaji wenu wa kazi, na kwenye hili kama nilivyosema, tutaendelea kuboresha mazingira yenu ya kazi, lakini vile vile kwa TARURA tutaendelea kuona ni kwa namna gani tuendelee kuwajengea uwezo, tuendelee kuwaongezea vitendea kazi, tuendelee kuwapatia mafunzo zaidi na kuhakikisha kwamba mnaongezewa pia bajeti ya usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ili kuhakikisha kwamba mnaifikia miradi mapema kwa wakati. Na kwenye hili, naibu katibu mkuu, ni vema kwenye miradi yetu yote tukaangalia component gani inapelekwa kwenye mkoa, lakini pia kwenye wilaya na halmashauri zetu ili waweze kuisimamia kwa wakati. Sababu mwingine anatamani kwenda kusimamia kweli, lakini hana hela ya mafuta. Sasa tusipofanya hivyo, tukatenga katika component ya miradi yetu, tukawa na eneo hilo la uratibu, usimamizi na ufuatiliaji, ni jambo ambalo litakuwa ni gumu sana. Sasa sisi hebu tuwawezeshe, alafu wasipoenda kufanya tuweze kuwa na sababu ya kuwaweza kuwafuatilia na kuweza kuchukua hatua dhidi ya hao ambao hawajatimiza wajibu wao. Wataalamu wetu oye! Kwa kwenye hili naamini kama ni mradi wa BOOST, kama ni mradi wa SEQUIP, kama ni TARURA yenyewe, tuhakikishe tuna component ya kutosha na vinajulikana kimataifa vigezo vya usimamizi na ufuatiliaji, na siku hizi wameongeza aspect ya learning na accountability, sio tu M&E tu, monitoring, evaluation, accountability, lakini and learning. Yote manne yaende kwa pamoja, tuwajibike huku tunafuatilia na kusimamia, kile wakati huo tunaweka na uwajibikaji na kuwawajibisha ambao hawajatimiza wajibu wao. Lakini je, baada ya yote hayo tumejifunza nini? Au tunajikuta tu tunasimamia, tunafuatilia, tunaratibu, halafu mradi unaofuata hakuna chochote tulichojifunza au hakuna marekebisho na maboresho yoyote ambayo yanaendelea kufuatia zoezi tulilofanya. Kwa ndugu zangu washiriki kwenye eneo hili, mimi kubwa nimekuja kuwasikiliza. Niliona niweke machache ambayo ningependa muweze kuwekea msisitizo, lakini niseme tu kwamba bado naona kuna mapungufu makubwa sana katika utekelezaji wa miradi, lakini katika usimamizi, uratibu na ufuatiliaji. Kama kila mmoja kwenye sehemu yake akitimiza wajibu wake vizuri, hatuwezi kuona wakati wa ziara tunakuja kukutana na changamoto na miradi ambayo imetekelezwa chini ya viwango. Kwa ukubwa ninalosisitiza leo hii hapa pamoja na naibu waziri, tutimize wajibu wetu ipasavyo.
Na pale mnapoona mna changamoto na nyinyi zinawakwaza, basi msikae kimya, mapema muweze kuziwasilisha ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Mwisho kabisa, kwa kuhitimisha hotuba yangu, nipende kusema kwamba tunatambua na kuthamini mchango mkubwa mnaotoa katika kazi zenu na utaalamu, lakini kule kwenye mapungufu madogo madogo, hebu turekebishe, si ndio? Maana msingi kuwepo mimi sina utaalamu wa majenzi, ni nyinyi ndio mnaofanya, na wengi wanafanya kazi nzuri, ila hao wachache wasiotimiza wajibu wao ipasavyo, hebu wajirekebishe, warudi kwenye mstari na tutimize wajibu wetu kwa faida ya Watanzania na faida ya taifa letu.